Watumishi waliofunguliwa mashtaka watatu. Wa kwanza ni Dr. Lucia Messi Kafumu, mkuu wa divisheni ya afya, lishe na ustawi wa jamii. Yeye alikuwa na tuhuma moja ambayo ni kushindwa kutekeleza majukumu yake kwa kuidhinisha malipo ya vifaa zaidi ya uhitaji na kushindwa kufuatilia matumizi na kusababisha upotevu wa vifaa vya umma kinyume na kanuni ya 42(2) (jedwali la kwanza sehemu ya kwanza kipengele 8, 12 na 13 vya kanuni ya utumishi wa umma za mwaka 2022. Mtu wa pili ni Bwana Isaac Mabula David. Huyu ni afisa hesabu mwandamizi. Mtumishi huyu alikuwa anakabiliwa na tuhuma mbili kama ilivyoainishwa kwenye hati ya mashtaka ya notice aliyoipokea tarehe 25 mwezi wa 9 2024 kama ifuatavyo. Kwanza, kutenda au kutokutenda jambo kinyume na dhamira au tabia njema ya utumishi wa umma kinyume na kanuni ya 42(2) jedwali la kwanza sehemu A kipengele cha kwanza cha kanuni ya utumishi wa umma mwaka 2022, ambapo maelezo ya shtaka hili mtumishi alitoa ushauri kwa mkuu wa idara ya fedha na kaimu mkuu wa kitengo cha TEHAMA Bwana John Raphael Ruoga juu ya uwekaji wa mfumo wa ukusanyaji mapato katika simu binafsi ya wakala Castro Mapunda kwa mujibu wa hoja namba 2.1.10 ya taarifa ya ukaguzi maalum wa CAG kwa mwaka 2017 2018 hadi 2019 na 2020. Namba 2, kushindwa kutekeleza majukumu yake na kumsababishia hasara mwajiri kinyume na kanuni ya 42(2) jedwali ya kwanza A kipengele cha 8, 12 na 13 ya kanuni ya utumishi wa umma ya mwaka 2022. Katika maelezo ya shtaka, mtuhumiwa katika ukaguzi maalum uliofanywa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali CAG wa mwaka 2017 hadi 2020 ulibaini kuwa akiwa mhasibu wa mapato wa halmashauri ya wilaya ya Songea alishindwa kusimamia ukusanyaji wa mapato na kuruhusu kiasi kikubwa cha fedha taslimu shilingi milioni 17 na laki mbili kutowasilishwa benki na wakala wa ukusanyaji kodi ya pango katika soko la Sodeko ambaye hakuwa na mkataba na halmashauri ya wilaya ya Songea na hivyo kuisababishia halmashauri hasara ya taslimu shilingi milioni 17 na laki mbili. Kwa mujibu wa hoja namba 2 stroke namba 1 stroke 13 ya taarifa ya CAG kwa mwaka 2017 2018 hadi 2019 na 2020. Lakini namba 3 ni Bwana Rajabu Fakiri Ngoni, mkuu wa kitengo cha fedha na uhasibu. Mtumishi huyu anakabiliwa na tuhuma sita kama ifuatavyo: kushindwa kutekeleza majukumu yake kwa kushindwa kuandaa kitabu na kuwasilishwa kwa kamati ya Bunge la Hesabu ya Serikali za Mitaa RAC, kitendo kilichopelekea kamati ya RAC kushindwa kuijadili na uwasilishaji usiokidhi vigezo kinyume na kanuni ya 42(2) jedwali la kwanza sehemu A kipengele cha 8 na 13 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2022. Namba 2, tuhuma namba 2, kushindwa kutekeleza majukumu yake kwa kushindwa kusimamia sheria na taratibu za usimamizi wa mapato ya halmashauri ya wilaya ya Songea na kuisababishia hasara ya taslimu shilingi bilioni 1 milioni 12 laki mbili na 27,309. Shtaka namba 3, kushindwa kuwasilishwa mfumo wa udhibiti wa ndani na hivyo kukosekana kwa kumbukumbu za marekebisho, ufutaji wa miamala iliyokosewa kinyume na kanuni ya 42(2) sehemu ya kwanza jedwali A ya 1, 8, 12 na 13 na 14 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2022 zikisomwa pamoja na kanuni namba 62 mabano namba 1 mabano ya Kirumi 7 ya maadili ya utumishi wa umma za mwaka 2022. Namba 4, akiwa mkuu wa kitengo cha fedha na uhasibu halmashauri ya wilaya ya Songea aliidhinisha malipo ya kiasi cha shilingi milioni 9,450,000 mnamo mwezi Machi 2019 kwa kazi ambazo hazikufanyika kwa mzabuni Chilo General Center Kinyume na kanuni namba 42(2) jedwali la kwanza sehemu A za kanuni ya utumishi wa umma za mwaka 2020 zikisomwa pamoja na kanuni namba 62 65 (1) (5) (1 2 ya kanuni ya maadili ya utumishi wa umma za mwaka 2022. Namba 5, kuidhinisha malipo kiasi cha shilingi milioni 142,990,050 wakati bidhaa husika hazijapokelewa katika ujenzi wa kituo cha afya Magagula, kinyume na kanuni ya 42 (2) jedwali la kwanza sehemu A kipengele cha kwanza na 14 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2022. Namba 6, uzembe wa kuchelewesha kulipa marejesho ya mkopo kwa wakati ya waheshimiwa madiwani na kumsababishia hasara mwajiri ya kiasi cha shilingi milioni 49,661,602 kinyume na kanuni ya 42 (2) jedwali la kwanza sehemu A vipengele vya 8, 12 na 14 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2022. Mapitio ya nyaraka za mahojiano. Nadhani hapa kamati ilipitia vitu vifuatavyo: sheria ya utumishi wa umma namba 8 ya mwaka 22, kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2022, kanuni za kudumu za utumishi wa umma za mwaka 2009, majarada ya siri na wazi yenye hati ya mashtaka, notisi na utetezi uliowasilishwa kwa watumishi watatu, taarifa ya ukaguzi maalum katika halmashauri ya wilaya ya Songea kwa kipindi cha mwaka 2017 18, 18 19 na 19 20, hati mbalimbali za malipo, jalada yenye kumbukumbu ya dedi stroke CO stroke 10 stroke 94 la ujenzi wa kituo cha afya Magagula, jalada lenye kumbukumbu dedi stroke E nukta 20 stroke 6 stroke E nukta 20 la CRDB benki, mwongozo kuhusu mashauri ya kinidhamu na rufaa ya mwaka 2011, miutasari ya mkutano wa baraza la madiwani kujadili hoja za CAG kwa mwaka wa fedha 2019 2020 kupitia miutasari ya fedha ya miaka ya fedha 19 hadi 22. Pia kamati iliwahoji watuhumiwa wote watatu kwa tarehe 12 na tarehe 13 mwezi wa 11 2024. Msimamo wa kisheria wa kamati kuhusu kuthibitika au kutokuthibitika kwa tuhuma zilizowakabili watumishi. Kamati ya uchunguzi baada ya kuchunguza nyaraka zote pamoja na mahojiano yaliyofanywa na watuhumiwa imewezesha kupata msimamo wa kisheria ambapo unatoa fursa ya kutambua endapo tuhuma dhidi ya watuhumiwa zimethibitika au la kama ifuatavyo. Namba 1, Dr. Ruth Mesu Kafumu, mkuu wa idara ya divisheni ya afya, lishe na ustawi wa jamii. Kamati ya uchunguzi baada ya kupitia ushahidi uliopo katika nyaraka na mahojiano imeshindwa kumtia hatiani mtumishi katika shtaka moja linalomkabili kwa sababu zifuatazo. A. Mtumishi hakuidhinisha malipo ya ununuzi wa mbao kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Magagula ambapo yalifanyika kupitia hati ya malipo namba hiyo ya tarehe 4 mwezi wa 12 2029 yenye kiasi cha taslimu shilingi 45,310. B. Hakuna uthibitisho wa nyaraka zinazoonyesha uhamishwaji wa mbao kutoka kituo cha afya Magagula kwenda kituo cha afya Matimila. Pendekezo la kamati ya fedha. Kamati ya fedha inaungana na kamati ya na tume ya kamati ya uchunguzi kuhusu mtumishi huyu. Tafsiri yake ni kwamba ameachiliwa, hana hatia. Na baraza pia limepitia maoni ya kamati ya uchunguzi pamoja na taarifa ya kamati ya fedha, na lenyewe pia limemwachia Dr. Ruth Mesu kwamba hana hatia, hivyo anatakiwa aendelee na majukumu yake ya kiutumishi. Wa pili ni Isaac Mabula, afisa hesabu. Kamati ya uchunguzi baada ya kupitia nyaraka za mahojiano imeshindwa kumtia hatiani mtuhumiwa katika mashtaka yake yote mawili yanayomkabili kwa sababu zifuatazo. Kwanza, hakuna ushahidi wa kielelezo kinachothibitisha mtuhumiwa alimwagiza afisa TEHAMA kusajili simu binafsi ya wakala kwa ajili ya kukusanyia mapato ya halmashauri. Aidha, kwa mujibu wa majukumu yake kama mhasibu wa mapato hakuwa na mamlaka hayo. Shtaka la pili, jukumu lake la msingi kama mhasibu wa mapato lilikuwa Kufuatilia ukusanyaji wa mapato na kuhakikisha wakusanyaji wanapeleka fedha benki. Namba tatu, alikuwa anawasilisha taarifa kwa mkuu wake wa idara pale ilipokuwa inatokea wakusanyaji wanashindwa kupeleka fedha benki kwa lengo la kuchukua hatua stahiki kwa maelekezo ya vikao vya kisheria ikiwemo timu ya management na kamati ya fedha, uongozi na mipango. Mapendekezo ya kamati ya fedha. Kamati ya fedha, utawala na mipango inakubaliana na maoni ya kamati ya uchunguzi kuhusu mtumishi huyu. Lakini pia baraza la madiwani tarehe 20 mwezi wa 11 2024 limeungana na kamati ya fedha na kamati ya uchunguzi kwa kumuona mtuhumiwa huyu hana hatia na hivyo imemwachia huru aweze kuendelea na majukumu yake ya halmashauri kama kawaida. Lakini wa mwisho ni Rajabu Fakiri Ngoni. Kama nilivyosema, huyu alikuwa ana tuhuma, ana mashtaka sita. Shtaka la kwanza lilikuwa linahusu kuandaa kitabu cha laki, lakini shtaka la pili ni kiasi cha fedha kilichotajwa hapo kukusanywa lakini hakikuwasilishwa benki ambacho ni milioni 192,984,000. Lakini shtaka la tatu, shtaka la pili hilo ambalo limejumuisha miamala ya mapato milioni 67,945,599 ambayo ilifanyika kabla ya mtuhumiwa hajahamia katika halmashauri ya wilaya ya Songea, ambapo yeye alihamia kwenye halmashauri tarehe 25 Juni 2018. Baada ya mtuhumiwa kuripoti kituo cha kazi, alichukua hatua mbalimbali za kurekebisha kasoro hizo zilizopelekea wahasibu waliohusika kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Shtaka la tatu, kiasi cha marekebisho ya miamala iliyofanyika na jumla ya shilingi milioni 179 kimejumuishwa miamala ya taslimu milioni 12,175,263 ambayo ilifanyika wakati mtuhumiwa huyu alikuwa hajahamia halmashauri ya wilaya ya Songea. Kamati pia imebaini mapungufu ya mfumo wa kukusanyia mapato LGRCIS ambao ulikuwa unaruhusu mtu mmoja kuomba na kuidhinisha marekebisho ya miamala. Shtaka la nne, kamati imebaini kuwa malipo ya ununuzi wa marumaru hayakuidhinishwa yenye kiasi cha shilingi milioni 9,450,000 hajaidhinishwa na mtuhumiwa. Malipo haya yaliidhinishwa na kaimu mweka hazina. Shtaka la tano, kamati imebaini kuwa taarifa ya tarehe 23 mwezi wa 4 2020 ya manunuzi ya vifaa vya huduma katika ujenzi wa kituo cha afya Magagula ambayo afisa manunuzi alimkabidhi mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Songea inaonyesha vifaa vilivyotajwa katika shtaka vilinunuliwa na kupokelewa. Na shtaka la mwisho, kamati imepitia jarada la benki ya CRDB na kubaini kuwa mikopo ya madiwani haikurejeshwa kwa wakati kwa sababu ya changamoto ya kibajeti. Kamati imebaini pia deni la mikopo ya madiwani lilikuwepo hata kabla mtuhumiwa hajahamia halmashauri ya wilaya ya Songea. Kwa hiyo kamati ya fedha, mapendekezo ya kamati ya fedha wameungana na kamati ya uchunguzi na kumuona mtuhumiwa huyu hana hatia. Lakini pia baraza la madiwani leo tarehe 20 mwezi wa 11 2024 limeungana na tume ya kamati ya uchunguzi lakini pia na kamati ya fedha kumwachia Bwana Rajabu Fakiri Ngoni ambaye ni mkuu wa kitengo cha fedha na uhasibu kwa kuonekana hana hatia ili aweze kurudi na kuendelea kufanya shughuli zake za utumishi wa umma kama ilivyokuwa mwanzo. Walirudishwa kutoka, hawa wote watatu walikuwa wameshahama kwenye halmashauri ya wilaya ya Songea. Kwa hiyo tuliandika barua kwenye mamlaka zao kuwaomba warudishwe kwenye halmashauri ya wilaya ya Songea ili waweze kuja kujibu tuhuma zao zinazowakabili. Kwa hiyo walikuwa wamerudishwa kwenye halmashauri yetu na mpaka sasa tunapozungumza manake wapo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Songea. Sasa kwa kuwa tuhuma zao hazijathibitika, kwa hiyo baraza sasa linaruhusu mamlaka zinazohusika kuwarudisha kwenye maeneo yao ambayo tulikuwa tumewaomba wawalete ili waweze kuja kujibu mashtaka yao.